Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninayo furaha tena kukaribisha katika neno la tafakari ambapo tunakwenda na somo la uweza wa Yesu, na kitabu tunachokwenda nacho ni cha Wakolosai. Tuko katika sura ile ya kwanza na leo tutakwenda kusoma katika mstari wa 12. Karibu tuweze kwenda pamoja tuone tunajifunza nini hapo, alafu Roho wa Mungu atasimama pamoja nasi katika kutuelekeza. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Katika kipindi kilichopita tuliona kwamba tumewezeshwa kwa uweza wake Yesu, ambao ni uweza wake wote, hakuna alichobakisha. Vyote vilivyo ndani ya utukufu wake alituachia sisi katika wokovu, na tukaona kwamba ndio maana iligharimu uhai wake. Katika mstari wa 12 inatufundisha namna gani ya kushukuru, kwamba katika wokovu twapashwa tuwe na shukurani, tuwe watu wa kushukuru, kwamba tunashukuru nini? Tunashukuru kile ambacho Kristo Yesu ametufanyia. Ameutoa uhai wake, hakubakiza kitu hata kimoja, na akasema kwa kweli ni upendo ulioje kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Yaani alikuwa anajaribu kuelezea katika andiko hilo, anajaribu kuelezea kwamba hebu jaribuni kuangalia gharama niliyolipa, fanyeni tathmini, kuna gharama gani nyingine ambayo mtu anaweza akailipa kwa ajili ya kitu ama mtu ama hata kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hamna. Sana sana mwanadamu ukitaka kujilipia gharama kwa ajili yako wewe mwenyewe utakula sana na huwezi kula zaidi ya kile kipimo ulichopewa. Kwa hiyo still bado. Haya, utakula chakula kizuri, utasema mimi nikale leo nikajifurahishe. Sasa unaanza kufikiria nitakula nini? Nini zaidi ya kuku, samaki, nyama, mboga, wali, viazi. Unakuta unazunguka pale pale. Chakula ni kile kile unachokula nyumbani. Sema tu huko unakosema ngoja sasa leo nikajifurahisha kabisa, leo nataka kujipatia treatment, najipa treat. Unafika pale ni ule labda mfumo wa mapishi ndio atakuwa amebadilika, kwa sababu labda wewe nyumbani unapika samaki wa mchuzi, pale utasema mimi nataka samaki unavyoona kwenye menu, unasema hata mimi nataka nile hivi. Sasa bado unaangalia unaona ile gharama, hata ukitathmini bado haijavuka mpaka, kwa sababu unazunguka pale pale. Huwezi kusema leo mimi nataka kujipa treat. Yaani leo bwana nafanya tathmini, nataka ya kile ambacho nimefanya. Kwanza nimechoka sana, Mungu amenipa baraka hii, ama nilikuwa nina wasiwasi sitapata hela, nimepata. Nilikuwa natafuta kazi sijapata kazi, sasa nimepata kazi. Kwa vyovyote vile na mshahara wangu wa kwanza nataka kwenda kujinoma. Unaondoka unaenda. Huwezi kusema kwamba mimi nyumbani nakula nyama, nakula samaki, nakula kuku ama nakula mboga za majani, leo nataka nile nyoka kwa sababu ndio najipatia treat. Haiwezekani, kwa sababu unarudi unazunguka pale pale. Sasa kuna kitu ambacho ni cha ziada ambacho ndio hicho ambacho Kristo Yesu alikifanya kama tulivyotazama katika kipindi kilichopita, ambacho sasa ili uweze kufika mahali pa kushukuru, pa kumshukuru Mungu kama tulivyoambiwa hapa, kwamba mkimshukuru Baba kwa sababu ni kwa upendo wake aliweza kutuangamiza, lakini ni kwa upendo wake akaweza yeye kuangamiza uhai wake ili sisi tupate uhai. Kwa hiyo ni kumshukuru Baba aliyetustahilisha, tukapokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Maanake kwamba hatukuwa tunastahili chochote kulingana na jinsi ambavyo tulivyokuwa, tulikuwa hatustahili chochote, lakini basi akasema anautoa uhai wake kutustahilisha sisi. Yaani ni vitu vya ajabu kabisa kwamba wewe umefanya makosa alafu unakwenda kuomba msamaha, ama yule ni baba ama ni kiongozi wako naye anagundua makosa uliyoyafanya, alafu bado sana sana angekuambia kwamba okay, wewe umeiba hapa, mimi sitaki kupeleka polisi, rudisha ile mali, kwamba wewe ndio uigharamie, ugharamie kule kustahilishwa kwako, kwamba sawa ulikuwa umekosa stahili tena, mbele zangu kwa sababu we mwizi. Ulikuwa umekosa stahili mbele zangu kwa sababu wewe mke wangu bwana umenikosea, umeenda ukaharibu ndoa, umeenda kufanya mapenzi na wanaume nje, ama wewe mume wangu umeharibu ndoa, umeenda kufanya mapenzi na wanaume nje. Lakini kwa hiyo anakuambia sasa, ili basi uweze kustahili tena mbele zangu, unaingia gharama hiyo, rudisha vile ulivyoiba. Nenda kavitafute urudishe. Kama ni pesa, katafute, kakope, urudishe. Basi mimi kwangu yameisha. Kwamba anakubebesha wewe mzigo wa ile gharama ili uweze kustahili mbele zake. Sasa ama kama ni mume ni mke, mke anaanza kusema basi mimi bwana, kwa sababu umefanya hivyo mimi naenda nyumbani, naomba niende nyumbani kwanza nikapumzike. Anaondoka anaenda kwao, anakaa miezi 6 sijui mwaka sijui nini, kulingana itakavyokuwa. Unaona? Lakini tunaona kitu ambacho Yesu Kristo alikifanya, kwamba ili atustahilishe sisi kutuingiza katika urithi wa kwenye nuru, ambaye urithi wa nuruni ni urithi kutoka kwake ama urithi wake, ili aweze kutustahilisha sisi tustahili kuwa washirika pamoja naye katika urithi wa nuruni ama urithi wa mbingu. Tena yeye mwenyewe anasema mimi sasa nitalipa. Wewe si ndio umenikosea? Wewe kaa hapo hata usihangaike. Kaa, kaa. Mimi naenda nalipa hiyo gharama ili wewe uweze kustahili. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kwamba tukimshukuru Baba, kwamba tunamshukuru kwa sababu ya nini? Kwa sababu ametustahilisha bure. Ndio maana Biblia inasema kwamba wokovu tumeupokea bure, hatujalipa hata gharama, si ya fedha, si ya nafsi zetu, si ya mwili, si ya kitu chochote. Tumelipiwa bure. Na kitendo tu hicho, kwa kweli, kama kuna kitu ambacho kanisa linapaswa kulitambua ni kushukuru mbele za Baba, Baba yetu aliye mbinguni, ni kwenda mbele zake kwa shukurani kila iitwapo leo. Lakini leo watu wama tuna kanisa tuko wepesi, maana mwingine utaniambia mimi huwa namshukuru, na kwa kweli kila siku unamshukuru, lakini katika lipi? Sio unamshukuru kwa sababu amekupa chakula siku hiyo. Sio unamshukuru kwa sababu amekupa nguo siku hiyo. Sio unamshukuru kwa sababu amekupa mchumba, amekupa mume, amekupa gari, amekupa nyumba, amekupa pesa, amekupa watoto. Ulikuwa ubebe mimba umebeba, ndio unamshukuru. Hiyo sio shukurani inayozungumzwa hapa. Shukurani inayozungumziwa hapa ni ile ya urithi tuliopewa, ambaye hatukustahili sisi kuwa warithi. Wewe uko kwenye ukoo wa kina Masawe. Wewe, mimi naitwa Helen Limo na ukoo wangu mimi ni Limo. Helen Cyril, baba yangu anaitwa Cyril. Sasa urithi wangu hautapatikana kwa Joni kwa sababu mimi ni mtoto wa Cyril. Urithi wangu hautapatikana kwenye mkondo wa ukoo wa kina Masawe, ile utapatikana kwenye mkondo wa ukoo wa kina Limo. Ilivyoanza ikaenda. Kama babangu alirithi shamba kutoka kwa babake akawa nayo kama mtoto, na mimi nami narithi sasa kama mtoto wake, kwa sababu na yeye atakufa, akiondoka tunarithi. Kwa hiyo ule mkondo ukitembea nao unaona unatoka huko kwenye ule ukoo. Kwa hiyo ushukurani tunaoambiwa hapa, kumshukuru Baba sio kwa sababu ya chakula aliyotupa, sio kwa sababu ya gari aliyokupa, sio kwa sababu ya nyumba aliyokupa, hapana. Kwa sababu pia ili akupe hiyo nyumba ama akupe kazi, yamkini labda uliingia kwenye maombi ukamuomba, ukaomba, kwa hiyo akakupa. Hiyo ukimshukuru ni sawa. Lakini hatukuomba wokovu sisi, hatukuomba kupewa ufalme wa Mungu sisi. Baada ya uasi ni laana na ikaishia hapo. Lakini yeye mwenyewe Mungu ambaye ndio baba yetu, ambaye ndio tunaambiwa hapa tumshukuru Baba, yeye ndio aliingia gharama ya kutafuta ni namna gani mwanadamu huyu nitamweka tena kwenye nafasi yake. Kwa hiyo twapaswa kwenda mbele zake kwa shukurani, tukimshukuru kila iitwapo leo, sio kwa nguo alizokuvisha, sio kwa utajiri aliyokupa, bali kwa kufanyika kuwa mrithi pamoja na Kristo katika urithi wa nuruni, katika nuru yake. Hilo tu, hata kama hakunipa chakula, Hata kama hakunipa nguo, kwa hilo tu, maana ndani ya urithi ule kumebebwa ufalme wa Mungu ambayo ndiyo maisha yetu ya umilele. Kwa hiyo nataka niseme na wewe ambaye unayenitazama, unayesikiliza kipindi chetu, unaokwenda na sisi katika kipindi hiki, nenda mbele za Mungu kila siku ukimshukuru kwa ajili ya wokovu. Maana utasema neno kwamba kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Maana yamkini kama ungekuwa haujaokoka, wakati mwingine unatafakari maisha yako ya zamani, unasema sasa mimi ningekuwa nishakufa. Unakaa unatafakari kuna mahali fulani ulienda varuvaru fulani, na hali ya ukimwi hii na hali ya nini, sema mimi ningekuwa nimeshakufa. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo ambaye aliniwezesha, kwa uweza wake ameniwezesha mimi kuweza kuingia katika wokovu ambaye sikuuomba, nimeupokea bure, na katika wokovu huo akanipa kuwa mrithi katika nuru yake. Na leo twapaswa kumshukuru. Mshukuru Mungu katika maisha yako, katika yale ambayo amekutendea katika wokovu, kwa maana amekupa wokovu, amekupa uzima wa milele. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.